Hapa brother, mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Kama kawa inakuwaje?
Fresh harakati nakuaje?
Fresh ndugu yangu.
Yeah.
Bwana, kuna tunzo hapa na mimi umesikia.
Yeah.
Na mwisho wa siku Diamond akaibuka kuwa kidedea kuwa msanii bora wa Afrika Mashariki. Unahisi ni sahihi ile tunzo kuja kwake?
Yeah, ile tuzo kwenda kwa Diamond ni sahihi kabisa. Yaani 100%. Kwa sababu Diamond ukiachana sio kuimba tu, Diamond ni fighter. Kwa hiyo mtu yeyote anaotafuta lazima apate. Na yule mtu yeyote ambaye amekaa lazima akose. Level ya Diamond kuweka sawa na Harmonize ni kitu tunajiongopea kiukweli. Level ya Diamond ni kubwa sana na Harmonize ni mtoto mdogo sana, hawezi kupata tuzo ile kwa sababu hakuna sababu ya kupata yeye tuzo ile. Yeye bado ni msanii wa kitaifa na Diamond ni msanii wa kimataifa. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Huwezi kufananisha ligi kuu ya Tanzania bara na ligi kuu ya nje ile ambayo anacheza Simba, kitu viwili tofauti. Yaani hapo sasa unafananisha Yanga na Simba.
Haya, kuna Alikiba pia ambao hakuweza kuwania hizi tunzo, na kati ya Alikiba na Diamond ndio ni watu ambao wanachuana kabisa. Ili wewe unaweza kalizungumziaje kwa Alikiba?
Alikiba kuto kushiriki zile tuzo, Alikiba tumemzoea. Alikiba ni msanii mkubwa ambao mimi mmoja wapo nilikuwa ni shabiki yake mkubwa sana wa Alikiba. Lakini sasa kitu kinachomsababisha Alikiba kutokuwa mkubwa zaidi ni juhudi na kulizia. Alikiba ni mtu ambaye amelizia, hawezi kufanya kitu ambacho kikasababisha ukubwa wake uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo sio mtu ambao wa kushangaa kuto kushiriki zile tuzo kwa sababu ni mtu tayari alishalizika. Diamond ni fighter na anaijua kazi yake na anatupa heshima Tanzania kiujumla yani. Tusiongelee ushabiki, tuangalie ni mtu anachokifanya nini, ametokea wapi, anafika wapi na ameupeleka wapi mziki. Kwa hiyo Diamond ni mtu muhimu sana.
Shauri gani kwa Diamond na Alikiba?
Ushauri nilikopo nao mimi kwa upande wa Alikiba, kwanza aache ubinafsi kwa sababu ye ni kioo cha jamii na ni msanii mkubwa ambao ameanza kitambo tangia sisi tuko watoto mpaka tunakuwa tunacheza ngoma zake. Kwa hiyo tulitarajia level aliyofikia Diamond tungemkuta nani? Alikiba, kwa sababu swala la kwenda Ulaya Alikiba alikuwa wa kwanza. Swala la kupiga ngoma mzuri na kupokelewa vizuri Alikiba alikuwa wa kwanza, lakini kutokana na ile hali ya kujiona mimi, unajua usijione mimi wakati hujawa wewe bado. Unatakiwa uwafuate watu ili uje kuwa mimi yani. Yaani kuna watu inabidi wakufanishe wewe ujione wewe uko sahihi. Na ndio kitu ambacho anakifanya nini Diamond. Diamond sina ushauri mbaya kwake zaidi ya kumpongeza level ambayo aliofikia. Ni juhudi zake. Unajua pesa haiji kwa maombi pekee. Inatakiwa ufanye kazi. Kazi yake Diamond inaonekana na ndo sababu ya kumfikisha pale ambapo alipo. Mimi namwombea sana Mungu Diamond azidi kufikisha mbali, kwa sababu sanaa ya Bongo leo mziki umekuwa uko juu bila iana, bila kuficha sababu ya Diamond. Mziki wa Bongo umevuka mipaka kwa sababu ya Diamond. Mimi naamini kwamba kuhusu kuimba sana, Alikiba anaimba sana. Mmenisoma, anaimba nyimbo mzuri sana, ana sauti mzuri sana, lakini hiyo haikusababishi wewe kufika pale. Juhudi zako ndo zitakusababisha zifike pale. Diamond pia anaimba vizuri, ana uwezo wake binafsi, lakini juhudi zake zimefanya afike pale. Kuhusu Konde Boy, Konde Boy akubali kwamba yeye ni mtoto. Hakuna kitu kisichowezekana kwamba Konde Boy hawezi kumpita Diamond. Anaweza, lakini inabidi ajipange ili aje kumpita nani? Diamond. Asiachane na majungu, waachane kupigana vijembe, wafanye kazi. Hatutaki nyimbo za mipasho, wapige kazi ambazo zitatufanya sisi tuendelee kuwapa sapoti, wafike mbali.
Shukrani. Naam, naamini pia kuna msanii bora mmoja wa kike ambao ameweza kuchukua tunzo ya kuwa msanii bora wa kike mmoja ambao ameweza kushinda hiyo tunzo, ambao pia ni Nandy. Brother, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Waje?
Baridi imetulia.
Unamjua Nandy?
Ya, namjua Nandy.
Unamjua Nandy?
Ndio.
Bwana, una neno gani kwa Nandy kachukua tunzo ya msanii bora wa kike Afrika?
Nandy tuseme nimpe pongezi tu kwa sababu anafanya kazi nzuri kwa wanawake, yani kwamba anajitahidi yani, kwa hiyo kupata tunzo ni haki yake kwa sababu anajitahidi.
Haya, shukrani. Za mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, mission yaje?
Shwari mwamba.
Au sio? Bwana, naamini ulikuwa unafuatilia tunzo ambazo zilikuwa zinaandaliwa kule nchini USA Marekani.
Yeah.
Ulikuwa unafuatilia?
Kwa wingi sana.
Msanii bora wa kiume alioweza kuchukua hiyo tunzo unaweza katuambia ni nani?
Diamond Platnumz.
Na wa kike pia?
Wa kike sina uhakika sana maana alivyochukua Mondi nikasepa zangu.
Au sio? Basi acha mimi nikusanue kwamba hiyo tunzo ya kike imeenda kwa Africa's Princess ambao ni Nandy.
Aha. Mama wa sauti. So kesi fresh.
Machache kwa Nandy ambao unaweza kuzungumza kulingana na ile tunzo kwenda kwake. Je, ni sahihi au ameweza kupendelewa?
Nafikiri kwa majaji walioweza kumpa tuzo waliona kwamba ni sahihi na wako sahihi, kwa maana wasingeweza kumpa Nandy dunia nzima bila kufanya ujudgment wao kwamba kafanya vizuri. Ndio maana walimpa tuzo kutokana na performance yake na ameshinda kiuhakika, ndio maana akapewa tuzo.
Kuna swali moja la kizushi ambao nataka tulizushe kwako mimi na wewe. Kati ya Diamond na Alikiba na Harmonize, wewe unamkubali nani zaidi?
Mimi binafsi sitakagi upendeleo wote. Kila mtu anafanya vizuri kwa nafasi yake. Nikisema Diamond anafanya vizuri, Alikiba anafanya vizuri, Harmonize anafanya vizuri, isipokuwa wamezidiana, lakini siwezi kumtaja nani kamzidi mwenzie, nitakuwa mnafiki. Ila ninachobaki kuambia wafanye vizuri, wabaki kuwa juu ili tuendelee kupeperusha bendera. Mimi siwezi kuwatenganisha kwa kwanza wale ni maswaiba, japo sisi huku Uswahilini tunaona kwamba hawaelewani, wale wanawasiliana vizuri. Mtu asikwambie wale ni wasanii, hawezi kujenga bifu za ajabu ajabu.
Haya. Nikushukuru sana kwa time yako bro. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh.
Niambie.
Fresh. Naona kuna tunzo hapa za msanii bora wa Afrika Mashariki upande wa kiume na wa kike pia, na zote zimekuja nchini Tanzania. Kama wewe unaizungumziaje Tanzania na kuibua kidedea kwa washiriki wote na mwisho wa siku tunzo zikaja zote nyumbani?
Kwanza mimi nimefurahi sana kwa ufupi na namkubali sana Diamond, amepeperusha bendera ya Tanzania kwa kiwango cha juu. In short, yani Diamond anaitangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Kupitia hii Tanzania imejulikana kimataifa, Tanzania imejulikana kiafrika. In short, yani Diamond ametuletea heshima Tanzania. Na kwa upande wa Harmonize kuchukua fomu ya kugombea, amechukua hatua nzuri. Kwanza namkubali sana Harmonize, anajiamini katika kazi zake anazozifanya, ndio maana akachukua fomu. Na katika Kiba yeye kushindwa kuchukua hata fomu, yani mimi mwenyewe amenisikitisha. Tuitegemea naye achukue fomu, aipeperushe bendera ya Tanzania, lakini anakuwa hajiamini. Mimi sioni kwamba kwake ni kujiamini au ni kama amelizika, hamna. Mimi namuona tu ni muoga. Ni muoga wa kazi, ni muoga wa mashindano. Ameogopa tu. Lakini kama msanii unajiamini, haitakiwi uogope. Lazima naye angechukua fomu, angetoka nini. Kwanza anawaangusha washabiki wake. Kwa sababu hiyo atajipotezea washabiki wengi. Itakiwa tu naye achukue fomu, aangalie inakuwaje. Tena sio kujaribu, yeye wa kufanya. Akiendelea kumwachia Diamond nafasi, atazitumia vizuri tu. Ninachomkubali Diamond anatumia nafasi zake vizuri. Kwa hiyo Kiba hilo amekosea, aliangalia vizuri hata management yake ikae chini, iangalie kama wanakubaliana hivyo, yani sio kitu poa. Wamewashusha nani washabiki zake chini, yani kwa jinsi alivyoacha kuchukua fomu.
Ukitia neno kwa Africa the Princess Nandy, unatia neno gani?
Kwa Nandy namkubali 100%. Yaani ndio mwanamke anayefanya vizuri hapa Tanzania na ndio tunamtegemea sana. Namwambia Nandy aendelee kukaza. Anaimba vizuri, ana video nzuri, yuko vizuri, ana swaga nzuri. Big up kwa Nandy. Kaza dada, kaza.
Haya. Tutakuwa tumefikia mwisho kabisa mtazamaji, lakini pia tusiache kwenda kitaani, kuna mambo mengi zaidi ambao bado yanaendelea kupatikana kitaani. Mimi ni Selemani Mpilu, lakini pia unaweza kaniita Mr. Kitaa. Wakati mwingine pia hii ni Original East TV. Usiache kusubscribe chini ya channel yako ili uwe wa kwanza na kupata update zetu nyingi pindi tunapoziweka, pindi tunapozirusha pia. Shukrani sana. Nyuma ya kamera AG Grapha.